Sitaisoma zote. Hii ni ibada ya tatu ambayo tunaiita kwamba the turning point service, ibada ya kuchukua hatua ya kugeuka. Na tunaambiwa kwamba sababu tunasoma kitabu ya Danieli, tunauliza who is Daniel? Na ni nani aliandika kitabu ya Danieli? Kuna mtu anaweza kujua nani aliandika kitabu ya Danieli? Abebe tu mkono aniambie. Hakuna. Evans? Na? Eh? Ni Danieli ndiye aliandika mwenyewe. Fanya utafiti zaidi. Daniel means God my judge. Hiyo jina Daniel inamaanisha God my judge. Now, my nini topic inaanza the title, who is the fourth man? Who is the fourth man? Tunaona kwamba ukianza kusoma hicho kitabu cha Danieli kuanzia chapter 1, ukianza na kitabu cha Danieli chapter 1, kuanzia tu chapter 1 hiyo iko na maelezo kadhaa pale. Kuna wafalme kadhaa wametajwa pale, kuna Jehoiakim, kuna Nebukadnezar. Hao wote ni wafalme ambao walikuwa pale. Jehoiakim alikuwa mfalme wa Juda na Nebukadnezar alikuwa mfalme wa Babiloni. So hawa wote ukiwaangalia, they had one thing in common. Walikuwa worshippers wa idols. Na tunaona kwamba Mungu aliamua kumchukua Jehoiakim ambaye alikuwa mfalme wa Yuda akamweka chini ya mikono ya Nebukadnezar, na hata pia pamoja na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu akaviweka chini ya mikono ya Nebukadnezar. Ndio Danieli akuja atokee katika hii kitabu na hata pia akasikika katika hiki kitabu cha Daniel. Tunaona kwamba Danieli ni mtu ambaye he was a decent man ambaye alitoka katika the descendants of Hezekiah, ambaye alizaliwa katika ufalme wa wakati ule. Ukiangalia uzao wa Danieli, Danieli alikuwa amechaguliwa na Mungu, alikuwa wa kipekee na pia alineemeshwa na Mungu. Kwa kumneemesha alimpa hekima na pia alimpa ile kibali cha kipekee. Angeweza kufafanua vitu vingi na angeweza kujua mambo mengi hadi kiwango cha kutupa kwenye tanuru la simba na akatoka akiwa mzima. Alikuwa ni mtu upright, alisimama mbele za Mungu, alimtumikia Mungu kwa roho yake yote. He was determined. So katika kila hali Danieli alifanya mambo hayo yote kumpendeza Mungu na alikuwa amejitoa, sababu alijua ni Mungu mgani ambaye yeye anamtumikia. Na tukiangalia huyo Danieli alikuwa na marafiki zake. Nilisema nitaifupisha kidogo, sitaipeleka kwa urefu. Danieli alikuwa na marafiki zake ambao walikuwa ni vijana watatu. Unajua walipokuja, walipotekwa nyara, walipokuwa captive kule Babylon, Danieli alikuwa among hao vijana. Na Nebukadnezar akawaagiza wakuu wa Galdayo waende wakachague vijana ambao wanaonekana umbo mzuri, wako sawa, wako na elimu, ili wakaweze kukuja kukaa chini ya ufalme wake, wakikula, wakifundishwa jinsi wanavyoweza kukaa katika kule Babiloni. Alitaka vijana hao waweze kufundishwa, wakakula chakula cha kifalme, wakaweze kukaa kama yani wanafundishwa, ni chini ya darasa walikuwa wakifundishwa. Na katika hao vijana kulikuwa na Danieli na vijana wengine watatu. Na hao vijana walikuwa Meshach, Shadrach na Abednego. Ndio wafikie kuitwa hiyo majina ya Meshach, Shadrach na Abednego, kuna majina yao halisi ambayo walikuwa nayo. Hii jina Meshach, Shadrach na Abednego walipatiwa kule Babiloni. Lakini ukisoma Biblia, ukisoma hiyo kitabu ya Danieli, ukisoma hiyo kitabu ya Danieli vizuri, uendelee kusoma hadi pale mwisho, hiyo chapter 1, uisome tu vizuri. Kuna majina ya hawa vijana halisi. Hii Meshach, Shadrach na Abednego walikuja kupewa kule na wale wakuu wa Galdayo. Danieli naye akasema kwamba mimi ndio mmenipa jina, lakini nitatumia jina langu. Sababu yeye alisema kwamba hataki kujitia unajisi wowote. Sababu kuna vyakula ambavyo walibidi walikuwa kule Babylon kuna vyakula ambavyo ilikuwa wazikule, lakini Danieli akasema kwamba mimi sitakula ile vyakula vya mfalme. Ni sisi ututengee tu chakula chetu, sisi tutakuwa tunakula tu mboga na ugali. Yaani ilikuwa wapewe unga wakule hiyo na maji. Wao walikataa kutumia ile chakula ya mfalme. Na kweli baada ya siku 10 walipopewa hizo siku 10 walionekana kubadilika. Walikuwa wenye umbo mzuri, walikuwa sawa, walikuwa vijana ambao yani they were handsome kuliko wale vijana ambao walikuwa wamechaguliwa. So katika hiyo hali Nebukadnezar akakuja akatengeneza miungu yake na akasema kwamba yeyote yule atakaye abudu miungu zangu, kinubi kitakapopigwa, tarumbeta ziweze kupigwa, kila mtu amwabudu, apige magoti, ainamie miungu yangu. Na tunaambiwa kwamba Nebukadnezar aliposimamisha ile miungu yake, Meshach, Shadrach na Abednego walisimama wima na wakasema, sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia. Mungu wetu hatuwezi kumwacha sababu tunajua atatuokoa. Tunaambiwa kwamba huyo ni kitabu ya Daniel 13. Ukisoma Daniel chapter 3 kuanzia 13. Ukisoma hiyo story yote vizuri, uisome kimakini, itakueleza. Walikataa, wakasema hata liwe liwaje, hatutainama. Shadrach, Meshach na Abednego walikataa na wakasema sisi tunajua Mungu tunayemtumikia, na wakasema kwamba wako tayari hata kutupwa katika tanuru la moto. Wakasema kwamba hata mkitutupa kule, yule Mungu tunayemwabudu atatuokoa. Maana walijua yule Mungu ambaye wanamtumikia, walijua yule Mungu ambaye wanamwamini kila wakati, walijua yule Mungu ambaye atawatoa katika ile tanuru ya moto. Na ndio maana tunaambiwa kwamba let us be committed katika kazi ya Bwana. Jua yule Mungu ambaye unamtumikia, jua yule Mungu ambaye unamwamini. Ni Mungu gani huyu ambaye unamsali? Ni Mungu gani huyu ambaye umesimama na yeye? Uko tayari kukufa sababu ya Mungu wako? Uko tayari kuambiwa mambo yote kwa sababu ya Mungu unayemtumikia? Ama utafika mahali uaibike useme, ah, simjui, si mimi sijaokoka, mimi sitambui hiyo. Lakini hawa vijana watatu walisimama wima na wakasema tuko tayari. Hadi moto ukawashwa, wakatupwa ndani. Lakini cha ajabu tunaambiwa kwamba ile miale ya moto ilichoma wale wakubwa ambao walikuwa wamewabeba, iliwachoma ikawaua, lakini wao walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini baadaye walitoka wakiwa wazima. Nguo zao hazikuchomeka. Walitoka pale kama hata hawanuki ule moshi wa moto, walitoka wakiwa wazima. Ukiendelea kusoma kitabu ya Danieli chapter 3 kuanzia 13 kuendelea, tunaambiwa kwamba Nebukadnezar hakuamini. Akasema ni nani hao? Na akatoa amri akasema kwamba yeyote yule atakayemkana Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego na auawe. Sababu alijua kama walitoka ndani ya moto wakiwa wazima. Je, huyu ni Mungu mgani? Nebukadnezar alitii na aliamini na akasema kwamba hakika Mungu wenu ni Mungu wa kweli, sababu amewatoa katika tanuru la moto mkiwa wazima. Na ndio tunaamua kwamba kila wakati tunapopita katika changamoto zozote zile, tumtumainie Mungu. Tunapita katika hali ngumu ya maisha, watu wanaishi kule njaa, watu wanalia sababu hawana chakula, tumainia Mungu. Tunapita katika hali ngumu ya kifedha, tumtumainie Mungu, tusali kwa Mungu. Yeye ni Mungu ambaye hatatuacha. Tuweke imani yetu kwake. Maana katika kitabu ya Wahibrania 11:6 inatuambia kwamba imani pasipo matendo, inasema kwamba pasipo na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tuwe na imani thabiti kama Danieli na pia Meshach na Shadrach na Abednego. Tuwe imara katika kumjua Mungu na kumtumainia, maana Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Na the supportive scriptures ambazo zina back up hii ujumbe ambaye nimeisoma, it is coming from the whole Bible, from the New Testament, kutoka Old Testament mpaka New Testament, zote hizo vitabu zote. But sababu my scriptural verse imetoka katika kitabu ya Old Testament ambayo ni Daniel, ninaenda kuwapatia the scriptural Bible to know who is this fourth man in the fire. Ninaanza na nikimaliza ni hivyo.
Ninaongea kwa Kiingereza sababu niliambiwa kuna wengine waliambiwa wajui Kiingereza. Tafadhali kuwa makini. In the book of Genesis, the fourth man is the seed of a woman crushing the serpent head. In Exodus, he is the sacrificial Passover lamb. In Leviticus, he is the high priest. In Numbers, he is the pillar of blood by day and the pillar of fire at night. In Deuteronomy, the prophet to come. In Joshua, he is the captain of our salvation. In Judges, he is a judge and a lawgiver. In Ruth, he is the kinsman redeemer. In 1st and 2nd Samuel, he is a trusted prophet. In 1st and 2nd Kings, he is the ruler of our nation. In Ezra, he is a faithful scribe. In Nehemiah, he is the rebuilder of the broken down wall of the human life. In Esther, he is our Mordecai. In Job, he is our living redeemer. In Psalms, he is our shepherd. In Proverbs, he is our wisdom. In Ecclesiastes, he is unsearchable. He is the unsearchable riches. In Songs of Solomon, he is my love, my bridegroom. In Isaiah, he is the Prince of Peace. In Jeremiah, he is the righteous Christ. In Lamentation, he is a weeping prophet. In Ezekiel, he is glory of God in captivity. In the book of Daniel, who is the fourth man? He is the fourth man in the fire. That is Daniel. The book of Hosea, he is the faithful husband. In Joel, he is the sovereign judge, day of the Lord. In Amos, he is the pipeline of our faithfulness. In Obadiah, he is mighty deliverer. In Jonah, he is God of missionary service. In Micah, he is justice. In Nahum, avenger of God elect. In Habakkuk, he is our watchman. In Zephaniah, he is our savior. In Haggai, he is the restorer of God's lost heritage. In Zechariah, he is the deep and wide fountain. And in Malachi, son of the righteous with healing in his wings. He is the King of kings, the Lord of lords, the Alpha and Omega, the beginning and the end, the God who sees the end from the beginning. This is the fourth man in the fire. Amen.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Wonderful. The fourth man. Bwana, the fourth. Alafu najua kiburi utangulia, kiburi utangulia. When you want to die before your time, baki mtu ya kiburi. Mtu ya kiburi ni mtu anajua kila kitu. Huwezi mcorrect. Huwezi mwambia, unamwambia nini? Na yeye ndiye anafaa kuambia wewe. Tena kiburi ni ugonjwa ya kukataa. Nebukadnezar akasahau about the fourth man. Yeye akaenda akatengeneza akasimamisha sanamu yake pale. Na akasema this is our God. So everybody must worship this. Takaposikia sauti ya tarumbeta, vinanda, seze, piga magoti chini, abudu hii. Watu wakati wapumbavu, vinanda zikapigwa, wakaenda chini wote. Shadrach, Abednego, Meshach, they stood and said, no, we know our maker. Who is this person that today can stand before danger na aseme mimi nasimama kwa sababu ya Mungu wangu? Nani? Siku hizi ni nani? Bwana asifiwe sana. Siku hizi watu wanaokoka. Hata bunduki tu ya ndoi hii ya kununua ya watoto ya ndoi, mtu akipoint tu natupa Biblia. Ndoi tu. Naona?
Tumikia Mungu na midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao hawako tayari mpaka kufa. But this young man told Nebuchadnezzar something. Wakamwambia Nebuchadnezzar, we want you to hear this. Sababu Nebuchadnezzar alipoona hawa wamekataa, aliwasha moto. Na moto ikaongezwa makali mara 7. Na akasema kwa vile watu hawa wamekataa, tunaenda kuwachoma. Sasa ninawapatia nafasi ya mwisho, mtakaposikia vinanda, sense, tarumbeta na ngoma, abudu. La sivyo moto ndio hii. Vijana walimwambia Nebukadneza kitu. Mfalme, tunataka ujue hivi ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini, tunamwabudu, ana uwezo wa kutuokoa na hii moto. Na kama hata tuokoa na hii moto yako, tufe pale, afadhali tufe, lakini ujue hatutaabudu hii sanamu. The fourth man akaweka tiki. Akasema that's what I wanted. Until ufike katika point ya kumrecognize Mungu kuliko hatari zote ambazo uko nazo, Mungu hawezi tukuzwa katika maisha yako. So waliposema hivyo, Mungu akasikia na akasema sawa. Wakachukua hawa vijana wakawafunga wakatupa ndani ya moto wakiwa watatu. Biblia inasema ukisoma vizuri, wale waliwatupa kwa moto walichomeka na kufa wote hapo hapo, sababu moto ilikuwa kali sana. Lakini vijana walipoingia hapo, the fourth man akaingia ndani ya moto, akaenda akachoma hizo mikono, kamba zilikuwa zimefunga, na wakaanza kutembea ndani ya moto. Wakasahau ya kwamba the fourth man ndiye moto ulao. Hakuna moto inaweza choma moto ingine. Bwana asifiwe sana. Walipomtupa Danieli katika tundu la simba, walisahau ya kwamba tunayemwabudu ndiye simba wa kabila la Yuda. Hakuna simba anakula simba mwenzake. Bwana asifiwe sana. So the fourth man could not allow these people to be consumed by that fire. May this fourth man aonekane maishani mwako today na consume hiyo mioto yote ambayo shetani amelipua katika maisha yako, uone utukufu wa Mungu. Inua mkono wako juu. Wastahili Bwana Mungu wa rehema, hakuna kama wewe. Ninakuabudu, ninakupa sifa, maana wewe ni Mungu katikati yetu. Oh, yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyofahamu Bwana unafahamu yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Maneno nisiyoyajua Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana
Baba,
anaweza.
mipango nisiyoijua Bwana unaijua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Maono nisiyoyajua Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Nisiyoyaweza Bwana, yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Ni jambo gani ambalo linakusumbua katika maisha? Ni moto upi ambao shetani amewasha maishani mwako ambayo kabisa huwezi penya na huwezi toka? Leo hii neema ipo ya kutosha, Mungu akaondoe hiyo yote, uende nyumbani ukiwa huru. The fourth man is here with us, ready to make sure that that fire does not consume you. So you are here, you are in the midst of that fire. The fire could be sickness. The fire could be debt, madeni yamekuzunguka pande zote. The fire could be confusion in your family. The fire could be joblessness na mambo kama hayo. But today, The Lord, the fourth man, who is able kusimamisha hiyo moto isikuunguze, is here with us and still he can perform great miracles. So you are there and you feel you are in the midst of that fire. Just come over, we pray with you, and that fire will never consume you in the mighty name of Jesus. Tunakuombea hiyo moto haitakuteketeza. Nitakapomaliza kuimba hii wimbo, njoo tuombe pamoja tu, uzime hiyo moto ya shetani kwa jina la Yesu. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
twahitaji kibali chako, twahitaji rehema zako Baba, tuko mbele zako Bwana, Bwana wa mabwana, tuko
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
Bwana, Bwana, tuko mbele zako
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru, unaweza. Ni wewe the fourth man uliyezuia moto wateketeza hawa vijana watatu walipokuamini kutoka katika vilindi vya mioyo yao.
Ndio. Yes.
Wapendwa hawa wamekuja mbele zako Baba, sijui ile moto wako ndani imewashwa na nani, lakini ninalolijua ni moja, ya kwamba hakuna moto ambaye inaweza kuchoma watoto wako wewe ukiwa katika maisha yao. Kumbuka ni watoto wako ambaye umewaokoa kwa neema yako ya kipekee na ukawaleta katika madhabahu haya ukiwa na lengo na makusudi ya kuwabariki na hata kuwainua. Na kwa mamlaka ambayo umenipa kama mtumishi wako Mlolongo hii na katika madhabahu haya, kila moto uliowasha ndani ya maisha yao nina uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa mapepo kutoka kuzimu, moto wa uchawi kutoka kuzimu, moto wa laana na madeni, moto wa magonjwa, inavunja na kuondoa moto wa ufukara na umaskini, inapiga kabisa na kuondoa maishani mwao. Ninatangaza freedom yako kuanzia siku ya leo. Moto huo ukazime na Roho Mtakatifu akaanze kazi maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Huo moto wa shetani uzime na Roho wa Mungu aanze mambo mapya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Huo moto ukazime ambao umewasha na shetani na mapepo, na Mungu akaanze jambo jipya, kurasa mpya maishani mwako. Roho wa Mungu akachukua nafasi. Huo moto ambao Ibilisi anawasha uzime sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, na Roho wa Mungu achukue usukani akuelekeze katika mapenzi na makuu ya Bwana. Bwana Yesu, nasema asante, maana hawa hawataona hiyo miale ya moto tena. Hiyo mioto imezima na mapepo wameshindwa, roho zote kutoka kuzimu zimevunjika kwa utukufu wa jina lako. Ninawabariki ninapoachilia mikononi mwao ya kwamba Mungu utawalinda na Mungu utawatenda mema. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.